Baba, endelea kuwafunika Bwana kwa sababu ya neema na nguvu. La Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninakurudishia heshima na utukufu kwa sababu Bwana umefanya.
Na naomba nimkaribishe, sini hapa ni itifaki inanichanganya, lakini nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nitakuwa sijakuonea nikukaribishe. Na leo usibebe cheo cha mwenyekiti, leo unabeba cheo cha mdau wa maendeleo ambao ni kutafuta namba moja, si ndio? Na ukaweza kunisaidia kupata na watu wengine na wengine. Kwa hiyo nikukaribishe, usalimie wazazi, tumekaa nao tangu asubuhi, wameshakuwa na njaa mpaka sasa. Kwa hiyo wasalimie nasi na uwaambie kama unaweza kusimulia kidogo tulipokaa, tulipobuni lile wazo na mpaka haya mambo yakatokea hivi.
Tazama jiografia ya Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali yake, tunakwenda pamoja. Lakini pia ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ameona kilio ya wananchi, hasa wananchi wa kijiji hiki cha Lovi. Hivyo ameweza kutuletea shilingi milioni 584 na laki mbili nadhani na hela juu, na hatimaye shule imetengemaa na tayari shule hii ina kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu. Kwa hiyo tayari imeshakuwa ni shule mama, na tunatarajia kwamba huku mbeleni, naamini kwamba bado ninyi mtaitazama kwa jicho lingine, angalau hii shule iweze kuboreshwa, tupate nyumba za walimu, angalau shule hii iwe ni level tena. Kwa hiyo naamini kwa mazingira haya, hata wewe ni kuombe mpelekee mheshimiwa wetu mkurugenzi salamu zetu, kwa sababu naye alikuwa ni miongoni mwa kutusaidia katika ofisi yake pamoja na afisa mipango kwa kushirikiana na sisi hasa tunapopeleka kilio chetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo naye alikuwa ananipa ushirikiano katika ofisi zote.
Nirudie pia kushukuru mwalimu kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kushukuru kwa niaba ya wadau wote walioko hapa na ambao wako nje. Mheshimiwa Mkurugenzi, Kaimu Mkurugenzi, mimi niseme tu kwamba kwa niaba ya kata ya Kisongo pamoja na wadau, mimi kama mwenyekiti wa CCM kata ya Kisongo tumeendelea kutoa ushirikiano mkubwa sana ndani ya serikali yetu, na ndio maana tumeweza kufanya haya kwa ushirikiano bila ugomvi wote unapokuwa karibu na mheshimiwa diwani. Kwa hiyo niseme kwamba wadau ambao hawajafika na ambao wako hapa, wana Lovi na wana Kisongo, wanawashukuru sana Josefu pamoja na timu Beda na watu wengine. Wana Kisongo nawashukuru sana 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 hii shule ya Lovi mpya. Mimi niseme kwamba tumesikia mkurugenzi amesema kwamba atakuja kuwashukuru, na diwani tunakushukuru kwa sababu wewe ndio umeingiza ombi kama hilo. Kwa mwalimu niseme kwamba nikushukuru sana na salamu itakuwa imefika. Na mimi niseme kwamba mkurugenzi, uendelee kukaribia Kisongo, tunakupenda. Umekaimu lakini unafaa kuwa mkurugenzi bana. Kwa maneno machache uliyezungumza nimekusikiliza kwa umakini sana, nikaona inatufaa. Inawezekana leo hii saa 6 usiku mama akasema jambo, kwa sababu ndio jambo, ndio mambo yake. Rais yetu tunapataga mambo saa 6, saa 6 usiku. Kwa hiyo mkurugenzi anatufaa sana. Hatusemi kwamba kwa hapa, lakini inawezekana akafaa sehemu nyingine ama ni hapa, si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo niseme kwamba nikushukuru sana na mwalimu nikushukuru sana. Baada ya kusema machache, basi niseme nimeshukuru kwa niaba ya wadau wote. Asante sana mwalimu.
Kipekee kabisa ni kushukuru Mheshimiwa Diwani kwa kuweza kuendelea kuisimamia shule hii. Tumeona shule imejengwa kwa kasi kubwa kwa gharama ya milioni 584 na senti kadhaa hapo, ambapo ni malengo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua mchango wa elimu, kwa kutoa elimu kwa watoto wetu. Kama sasa tunavyoona kwamba wanafunzi wanapata elimu bure, lakini tumeona kwamba kuna madarasa ya kutosha yanaendelea kujengwa, maabara, lakini pia kwa ujumla wake tu miundombinu ya elimu imeendelea kuboreshwa. Vile vile tumshukuru viongozi wa chama katika kata hii ya Kisongo. Hakika nao wamepambana katika kutekeleza ilani ya CCM, ambapo tunaona kwamba kupitia ilani hii miundombinu hapa imeweza kujengwa na tumeweza kupokea wanafunzi ambao kwa sasa kama tunavyoona jumla yao kwa 166 kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha tatu. Kwa hiyo kwa mwaka 2026 tutakuwa na kidato cha nne hapa. Na kwa kupitia umahiri wa mkuu wetu wa shule huyu Hajaletwa hapa kwa bahati mbaya. Jamani wazazi, naomba tumpigie makofi kwanza. Mkuu huyu wa shule ameletwa kutokana na uchapakazi alionao. Alikuwa kwenye moja ya shule zetu huku ndani ya halmashauri, lakini tukaona kwamba kutokana na jinsi anavyofanya kazi na jinsi ambavyo shule hii imeweza kujengwa kwa gharama kubwa, tukiwa na maana kwamba Mheshimiwa Rais sio wajenge tu shule, lakini pia tunataka matokeo mazuri. Tuone kwamba wanafunzi wetu katika shule hii wanaweza kufanya vizuri katika taaluma. Hivyo tutaendelea kuwaona katika mitihani yetu ya kidato cha pili, lakini pia kidato cha nne. Lakini pia ni washukuru wazazi. Kwa kweli wazazi pia mmekuwa na mwamko mkubwa. Mimi wakati natoka kule nilipokuwa sikujua kama nitamkuta mzazi hapa hata mmoja. Lakini wazazi kwa kutambua mchango ambayo inaletwa na wadau wa elimu, lakini pia kwa kutambua kazi kubwa ambayo inafanywa na Mheshimiwa Diwani na kupitia shule, uongozi wa shule, viongozi wa chama na serikali, mmeona muendelee kusubiri, muwe na subira, muone namna gani ambavyo tunaweza kupokea mashine hizi ambazo zitakwenda kurahisisha utendaji kazi. Lakini pia naomba mpokee salamu kutoka kwa mkurugenzi mtendaji, ilikuwa awepo hapa kwa heshima na taadhima kabisa, ili kuweza kutambua mchango wa wadau wetu wa maendeleo hasa katika sekta ya elimu. Amenituma niweze kumwakilisha vyema katika kupokea vifaa hivi. Hivyo niwaombe kabisa kwa heshima na taadhima wadau wetu mpokee salamu hizo kutoka kwa mkurugenzi mtendaji. Lakini pia kama tulivyosema kwamba swala la vyeti vitaandaliwa tu, Mheshimiwa Diwani, vyeti vitaandaliwa. Tunao wadau wengi, lakini wenye kutoa vifaa kama hivi ni wachache. Sio wote ambao wanaweza kutoa vifaa ambavyo vinaweza kusaidia watoto wetu jamani, si ndio? Tunao huko matajiri mbalimbali huko katika jamii zetu, lakini wengi wao hawawezi kujitolea katika elimu, ila wapo watu wachache ambao wanaguswa na swala la elimu, ambao tunaona kwamba wao pia wanataka kuona kwamba shule hii ya Lovilukunyi ambayo serikali imewekeza fedha nyingi sana hapa katika ujenzi huu wa madarasa pamoja na maabara, wakiona kwamba matokeo hapa yanakuwa ni mazuri. Tuseme nini jamani zaidi ya kuwashukuru wadau? Lakini pia niwashukuru walimu wetu wa shule hii ya Lovilukunyi. Shule hii imepata bahati kwa idadi hii ya wanafunzi, lakini pia tunao walimu hapa 12. Kwa kuanzia tu tunao walimu 12 katika masomo yote. Hapa tuna changamoto kwamba useme history haina mwalimu au Kiswahili hakina mwalimu. Walimu wote wapo hapa. Hivyo tunategemea kwamba matokeo katika shule hii yatakuwa ni mazuri. Kwa hiyo niombe walimu, kama ambavyo tulivyoanza kuchapa kazi, basi tuendelee kuchapa kazi. Lakini pia mkuu wa shule, tutaendelea kuongeza walimu. Tukitambua michango ya wadau namna hii, tutaongeza walimu ili kazi iendelee kuwa rahisi zaidi. Lakini pia kunaye afisa elimu kata hapa, na yeye nimshukuru kwa kuendelea kusimamia shule zetu, na amekuwa ni mojawapo ya wanaosimamia shule vizuri. Kwa hiyo na imani hata hilo Vilukunyi pia kama ambavyo Inoti ilivyo na katika suala zima la matokeo na uchapakazi wa walimu, hatusikii migogoro ndani ya stafu. Tunategemea hata hapa pia hatutasikia kelele zozote zaidi ya walimu kuchapa kazi. Naomba nirudie tena kuwashukuru viongozi wote mlioko meza kuu hapa. Tunatambua mchango wenu katika maendeleo ya shule, mwenyekiti wa bodi ya shule pamoja na wajumbe wote. Tunatambua kazi nzuri ambayo wanaifanya katika shule hii katika kusimamia taaluma na nidhamu za walimu pamoja na wanafunzi, lakini vile vile katika shughuli zote za kuinua kiwango cha elimu. Naomba nirudie tena kuwashukuru wadau wetu. Tunaomba mfikishe salamu, lakini pia tunaomba muendelee kuja tena na tena. Leo tunapokea photocopy mashine pamoja na kompyuta ambayo itakwenda kurahisisha kazi. Kwa kweli sasa hivi tunafanya kazi online, tunawasiliana online kupitia kompyuta hii. Itamsaidia mkuu wa shule pamoja na walimu wengine kuweza kufanya kazi zao kwa urahisi zaidi. Tutakapohitaji taarifa, tunampigia mkuu wa shule. Ukisema taarifa hii imechelewa kwa sababu sina kitendea kazi, tutakukumbusha kwamba tulipokea kifaa tarehe 5 mwezi wa 6 2025 cha kuweza kurahisisha utendaji wa kazi, ikiwa ni pamoja na kutuma taarifa mbalimbali. Hivyo wadau wetu wa elimu tunawashukuru tena na tena. Tunaomba muendelee kuja shule hii ya Lovilukunyi.
Tunaomba muendelee kuja kwa kuwa hata nyinyi wenyewe mnaona pia hata wazazi pia wana mwamko, wanapenda kuona watoto wao wakiwa wanafanya vizuri. Tunaomba muendelee kutusapoti pale mnapokuwa na nafasi, basi mfike katika shule hii ya Loovilukuny pamoja na halmashauri ya wilaya ya Arusha. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana.
Sawa, nashukuru.